DW Maoni.
Naam, mpenzi msikilizaji, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeadhimisha wiki hii miaka 60 tangu kuungana kwa mataifa mawili yaliyokuwa huru, Tanganyika na Zanzibar, kuunda taifa moja linaloitwa hivi leo Tanzania. Miongo hii sita inatajwa na waungaji mkono wake kwamba imekuwa miaka ya mshikamano, amani, umoja na maendeleo ambayo yamewezeshwa kutokana na kuwepo kwa muungano huo. Kwa wengine, hata hivyo, hii imekuwa miongo sita ya kupoteza uhuru, kufuta utambulisho na kuzima ndoto za kujitawala na kujiendesha walizokuwa nazo watu wa mataifa hayo wakati walipokuwa wakipigania uhuru kutoka wakoloni katika miaka hiyo ya 60. Sisi hapa mbele ya meza duara hivi leo tunauliza swali moja kubwa kabisa. Je, muungano huu umekuwa na maana gani kwa watu wa pande hizi mbili? Tunaungana kwa njia ya simu na wataalamu na wachambuzi wa siasa za muungano huu kutoka kisiwani Unguja ni Ismail Jussa ambaye kitaaluma ni mwanasheria. Jussa pia ni mwanasiasa mashuhuri nchini Tanzania, ambapo kwa sasa ni makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo kinachoshiriki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa visiwani Zanzibar. Kutoka Dar es Salaam tunaungana na mwanasheria na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Sweetbert Nkuba. Nkuba pia kwa nyakati tofauti amewahi kuhudumu serikalini na pia kwenye chama ambacho kinatawala nchini humo kwa maana ya CCM. Pia tunaye Thomas Joel Kibwana, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, na hapa studioni naitwa Mohamed Khelef. Karibuni sana ungwana, karibuni kwenye Maoni Mbele ya Meza Duara.
Asante sana Mohamed.
Asante sana.
Naam, tuanze moja kwa moja kwako Ismail Jussa. Miaka 60 ya muungano baina ya Zanzibar na Tanganyika ndiyo mmeadhimisha wiki hii. Je, imekuwa na maana gani kwenu Zanzibar, mkiwa kama washirika wakuu kati ya washirika wawili waliounda muungano wenyewe?
Asante Mohamed. Mimi naamini kwa Wazanzibari walio wengi wanauona muungano kama ulivyo sasa kwamba miaka 60 ya maadhimisho yake ni miaka 60 ya maadhimisho ya udhibiti wa Zanzibar, kwa sababu wengi katika sisi tunaona kwamba badala ya kuwa ni ushirikiano wa dhati, wa heshima, wa haki na usawa baina ya nchi mbili ambazo ndizo zinazounda muungano huu, kwa maana ya Tanganyika na Zanzibar, muungano huu tangu uasisi wake na uasili wake ulikuwa na lengo la kuidhibiti Zanzibar, na kwa kweli ndani ya miaka 60 hii naweza kusema kwamba malengo hayo ya kuidhibiti Zanzibar yamefanikiwa: kuidhibiti kisiasa, kuidhibiti kiuchumi, kuidhibiti katika maendeleo ya kijamii na kuidhibiti katika kila hali isiweze kupiga hatua na kusonga mbele, kuchukua nafasi yake kama ambavyo yamekuwa mataifa mengine katika eneo hili la bahari ya Hindi na nchi za visiwa kwa jumla wake. Kwa hivyo sisi tunaona zaidi kwamba miaka 60 hii ni miaka ya udhibiti wa Zanzibar kama ambavyo ilikusudiwa na waliokuwa nyuma ya muungano huu. Na nikisema hivyo nakusudia kwanza ni Julius Nyerere aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanganyika, lakini nyuma yake pia ukiwa kuna Uingereza ambayo nyaraka za kihistoria sasa zinathibitisha kwamba tangu mwanzoni walishaazimia kwamba Zanzibar haipaswi kuachwa kuwa huru baada ya kuondoka ukoloni wa Kiingereza, lakini lazima iunganishwe ama katika shirikisho la Afrika Mashariki ama na Tanganyika ili kuidhibiti. Lakini pia mwaka 1964 wakati wa muungano wenyewe ukifanyika, ilikuwa ni katikati ya vita baridi kati ya kambi ya magharibi iliyokuwa ikiongozwa na Marekani na kambi ya mashariki iliyokuwa ikiongozwa na shirikisho la Soviet au Urusi kama ambavyo wengi walipenda kuiita. Na katika siasa hizo za vita baridi, basi pia Marekani ghafla ikaibuka na hoja ya kwamba baada ya mapinduzi Zanzibar ingeweza kuwa Cuba ya Afrika Mashariki na kwa hivyo pia idhibitiwe. Kwa hivyo unaona ni udhibiti, udhibiti, udhibiti kutoka kwa Julius Nyerere alikuwa akiwakilisha matakwa yake, kutoka kwa Uingereza aliyekuwa akitutawala Tanganyika na Zanzibar kabla ya muungano huu, na kwa Marekani ambaye yeye zaidi aliibuka mwaka 64 kutokana na hofu ya vita baridi. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona lengo lilikuwa ni kudhibiti, na miaka 60 hii wamefanikiwa kudhibiti Zanzibar.
Unapozungumzia Ismail kwamba lengo la kuasisiwa au asili ya kuasisiwa kwa muungano huu ni kuidhibiti Zanzibar, ni kama vile unahoji kwa hivyo uhalali wake, kwa sababu Tarehe rasmi ambayo inatambuliwa na serikali zote mbili, ya Zanzibar na ya Muungano, ni kwamba muungano huu chimbuko lake upo katika udugu wa Kiafrika, udugu wa mataifa ya Afrika, upo katika haja ya kushikamana na haja wakati huo ilikuwa siasa za Pan-Africanism wanavyoita majumuiya ya Kiafrika, lakini pia usalama baina ya sehemu hizo mbili. Huu ndio halali ambao upo kirasmi panapohusika historia rasmi ya nchi yenu. Ni kama kwamba unahoji kwa hivyo au halali wenyewe, ikiwa unazungumzia kwamba lengo lilikuwa ni kudhibitiwa.
Bila shaka, na nadhani katika miaka 60 hii tumesema mara nyingi sana kwamba umefika wakati kama kweli tunaupenda muungano na tunataka udumu na uingie katika nyoyo za watu, tunapaswa kubadilisha kutoka hilo la udhibiti kuwa kweli ni mashirikiano ya dhati yenye nia njema baina ya nchi mbili washirika wa muungano huu, kwa maana Tanganyika na Zanzibar, na kwa hivyo ulete faida kwa wote wawili. Lakini hayo ulioyataja kwamba kuhoji uhalali wake, bila shaka sikuwa nimesema kuna ushahidi wa kihistoria. Bahati mbaya tu muda wetu hauwezi kutoa nafasi ya kujifaragua sana, lakini nadhani kwa ufupi ndio niseme kwamba kuna ushahidi wa kihistoria. Moja, kama lengo lilikuwa ni kweli umoja wa Kiafrika, Pan-Africanism, tujiulize, tusende katika bara la Afrika kwa ujumla wake, tuzungumze hili eneo la Afrika Mashariki. Wakati muungano huu unaundwa, tayari kulikuwa kuna mazungumzo kabla yake tangu zama za kupigania uhuru kwamba kuanzishwe shirikisho la Afrika Mashariki baada ya nchi hizi nne, Tanganyika, Kenya, Uganda na Zanzibar, ambazo zilikuwemo katika kilichokuwa kikiitwa chini ya Waingereza East African Common Services Organization, yaani jumuiya iliyokuwa ikitoa huduma za pamoja katika nchi za Afrika Mashariki, kwamba ziunde shirikisho. Tujiulize kwa nini muungano huu, kama ulikuwa lengo ni kuunda umoja wa Afrika, limeshindwa kuwa chachu ya kuzileta pamoja Uganda na Kenya katika muungano huu? Kinyume chake, tuna ushahidi kutokana na watu wazito ambao sidhani kama kuna watu wanaweza wakawatuhumu uadilifu wao, kama Sheikh Aboud Jumbe ambaye alikuwa ameutumikia muungano huu kama makamu wa rais, kama rais wa Zanzibar, akisema katika kitabu chake The Partnership kwamba Kenyatta aliyekuwa rais wa Kenya alisema hasa kwamba asingeukaribia tena muungano na dhana ya Afrika Mashariki baada ya kuona kilichoikuta Zanzibar katika muungano huu. Kwa hivyo hiyo inaua hiyo dhana ya kwamba ilikuwa na lengo la umajumuiya au umoja wa Afrika. Lakini jingine, wakati wa bunge la katiba, tuache ya historia, bunge la katiba ambalo mimi nilikuwa ni mjumbe wake, kamati yetu namba 6 katika bunge la katiba tulipendekeza, na hoja hiyo nilikuja nayo mimi, kwamba ikiwa lengo kweli la muungano huu lilikuwa ni kuzileta pamoja nchi za Kiafrika, basi ndani ya katiba mpya tuongeze kifungu au ibara inayosema kwamba nchi yoyote ya Kiafrika ambayo itatimiza sifa na vigezo vitakavyowekwa na ikiridhiwa na nchi ambazo tayari zimo katika muungano huu kama Tanganyika na Zanzibar, basi iweze kukaribishwa kujiunga katika Jamhuri ya Muungano ambayo ipo sasa. Lakini ajabu, hao wanaojitapa kwamba ndio walinzi wa muungano kwa maana ya Chama cha Mapinduzi ndio waliokataa pendekezo la kuwa na ibara hiyo ndani ya katiba mpya. Sasa unajiuliza, kweli lengo lilikuwa ni umoja wa Afrika, mbona inaishia kwa Zanzibar, hawataki wengine kujiunga katika shirikisho hili? Kuna hofiwa nini? Lakini pia jitihada zote za kuunda shirikisho la Afrika Mashariki zimekwamishwa sehemu kubwa na Tanganyika kupitia jina Jamhuri ya Muungano kwa hofu zao. Sasa kama kweli umoja wa Afrika, mbona hakuendelei, tumebakia sisi wawili? Kwa hiyo nasema, ndio maana nasema hizi ni lugha za propaganda za kiini macho zilizoamua kuuvisha muungano huu lugha hiyo ili kufisha ule uhalisia na kuuzima kwamba lengo lilikuwa ni kuidhibiti Zanzibar, kama ambavyo ushahidi wa kihistoria umethibitisha ndani ya miaka 60 hii.
Asante Ismail Jussa kwa kutufungulia. Bila shaka tutakuwa na nafasi pia tena kurudi kwako. Wacha niende kwako Sweetbert Nkuba. Umemsikia Ismail akitokea upande mwingine wa muungano, kwa maana upande wa Zanzibar, na wewe unatokea upande mwingine wa muungano, kwa maana upande wa iliyokuwa Tanganyika, leo hii inaitwa Tanzania Bara. Unapouangalia muungano kwa jicho lako wewe, kwa upande ulio, unadhani kwamba unaweza kuyazungumziaje madai au hoja ya Jussa?
Nashukuru sana kaka Muhammad. Kama ulivyosema kwamba niliwahi kuhudumu katika Chama cha Mapinduzi kama mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, yani NEC, lakini nimewahi kuhudumu serikalini kama katibu tawala wa wilaya kwa maana ya DAS. Kwa hivyo naomba kudeclare hilo ili ninapotoa maoni yangu basi ijulikane nime declare. Inawezekana nikawa na interest, lakini kwenye swala la muungano nimesikiliza hoja za kaka yangu Jussa vizuri kabisa. Anachokiongelea yeye ni wasiwasi ambao kimsingi haupo kwa dunia ya sasa hivi.
Unajua, katika swala zima la kuunganisha jamii kulikuwa kuna sababu nyingi sana, na especially kwa muungano wetu. Umesema vyema katika utangulizi kwamba muungano huu ulikuwa kwanza ni wa kidugu, kwa maana ya nature ya jamii zetu za Kiafrika zilivyokuwa, lakini kulikuwa kuna sababu nyingi pamoja na waasisi au wapigania uhuru wa nchi zetu hizi ambao walikuwa na lengo la kupata Afrika moja, kwa maana ya kuziunganisha nchi zote za Afrika kuwa nchi moja. Lakini kutokana na utofauti wa mipaka kijiografia, nadhani kuna baadhi ya maeneo yalihitaji kuchukua mlolongo mrefu kuliko ilivyokuwa kwa Tanganyika na Zanzibar. Kwa hivyo kwa mtu yoyote anayetaka kuona kuna tatizo katika muungano huu, anaweza akaona kwa yeyote anayetoka Tanganyika na kwa yeyote anayetoka Zanzibar. Kwa mfano, ukisema kwamba Zanzibar imedhibitiwa kisiasa au kwa utambuzi, Watanganyika wanaweza wakalalamika zaidi kwamba Tanganyika imekufa kifo ambacho hakieleweki, kwa sababu hakuna utambulisho wowote unaotambulika sasa hivi kama utambulisho wa Tanganyika, lakini utambulisho wa Zanzibar upo na Zanzibar imeretain mizizi pamoja na structure yake ya uongozi ambao unatambulika kitaifa na kimataifa, kitu ambacho ni kinyume kwa Tanganyika. Lakini tukitaka kutazama muungano wetu kwa mtazamo chanya, tunapaswa kutazama miungano yote duniani kwa kutazama fursa, kwa sababu kinachotuunganisha ni interest. Sasa je, katika fursa watu wanaotoka upande mmoja wa muungano na upande mwingine wananyimwa fursa katika kujipatia kipato, maendeleo, kufanya biashara, nafasi za kisiasa, za uongozi, za utawala. Kama fursa ni sawa, basi kitu kikubwa kinachotuunganisha ni kutazama fursa katika biashara, katika uagizaji, katika ununuzi, katika kuishi maisha ya kufuata sheria, taratibu na kanuni. Ukitazama kisiasa, kuna malalamiko mengi kuliko kijamii na kuliko kibiashara. Katika mtazamo wa kisiasa inaonekana kama Tanganyika imeimeza Zanzibar, lakini wengine wanaweza wakaona kwamba Zanzibar imeimeza Tanganyika kwa sababu Tanganyika imefutika kabisa, wala haijulikani na identity yake haipo. Ukija kwenye swala la kisiasa, kakaangu Jussa anaweza akazungumza kwamba Zanzibar imemezwa, lakini Zanzibar imeretain nafasi yake ya kuwa na rais wake, ya kuwa na baraza lake la wawakilishi, ya kuwa na baraza lake la mapinduzi, lakini pia inapata uwakilishi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitu ambacho kwa Watanganyika hawapati fursa hiyo. Kwa hiyo ukitazama kwenye makosa au kwenye matatizo au kwenye mapungufu, kila upande unaweza ukazungumza hivyo kwamba upande huu tumebanwa, upande huu tumenyimwa fursa za labda za kisiasa. Lakini muungano wowote, wenzetu Ulaya walijaribu kuwa na muungano wa Ulaya ambao bado wanafanya vizuri kiuchumi, wameshirikiana, ingawaje kuna nchi moja au baadhi zinataka kutoka. Na sasa hivi tunayo jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo mwanzo ilikuwa na nchi tatu, lakini sasa hivi kila baada ya muda tumeona juzi hapa kuna nchi nyingine imeongezeka, South Sudan kuwa sehemu ya jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Na juzi kati tumeona pia Somalia nadhani wanataka kuingia. Nini kinachotufanya tuungane? Ingawaje miungano hii siyo miungano ya kisiasa moja kwa moja, kwa maana ya kuwa na dola moja, kuwa na fedha moja, kuwa na kiongozi mmoja, lakini sababu zipi zinazofanya tuungane? Ni kwamba tunatazama fursa kwamba sisi kama jamii moja ya eneo moja ambayo ina mtazamo mmoja wa kuendelea kuleta maendeleo ya mtu mmoja mmoja na jamii zetu, tunazitazama fursa za uwingi wetu, fursa za eneo letu la kijiografia ambazo kila mmoja katika nchi mwanachama anaweza akazipata fursa hizo, ingawaje mchakato utakuwa wa muda mrefu. Tofauti na muungano wa Tanzania na Zanzibar ambayo imekuwa nchi moja kwa maana ya kwamba kila kitu kinakuwa shared in totality, kwa maana hakuna kwamba kuna restrictions. Kwa upande labda wa mambo machache, mambo ya kiuongozi ni vigumu kwa mtu kutoka bara kwenda kuchukua uongozi Zanzibar, unless kama atakuwa amequalify kuwa mkazi kwa kipindi fulani. Hivyo hivyo kwenye umiliki wa ardhi. Lakini vitu vingine vyote vinavyobaki kwa bara ni free kwa mwananchi yeyote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo mimi nadhani tungetazama muungano huu kwa mtazamo chanya, kwa namna gani tunaweza kama mtu mmoja, yani kama watu wamoja, kuzitambua fursa zetu za kiuchumi, za kisiasa, za kijamii, na kuhakikisha fursa hizi au nafasi hii inamnufaisha kila mshirika, sio nchi tu, lakini kila mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania popote alipo, ananufaika na fursa ya kumfanya kuishi maisha yake ya uhuru, ya haki, ya usawa. Nadhani huo ndio muungano ambao tungeutazama zaidi kuliko kutazama nani anapeperusha bendera, nani hapeperushi bendera, nani ana eneo kubwa, nani hana eneo kubwa. Tukitazama hivyo, tutakuwa kila siku tunatazama mapungufu ya muungano, lakini hatuwezi kusema kwamba muungano huu ni perfect.
Naam.
Muungano huu una mapungufu yake, una kero zake ambazo pande zote zimekuwa na nafasi ya kujadili, na kwa taarifa hivi karibuni imeonekana karibia kero zote za muungano zimefanyiwa kazi na zinaendelea kufanyiwa kazi. Kwa mimi nadhani tukiangalia fursa hiyo, tuna uwezo zaidi wa kuwa na muungano bora, na kikubwa labda tungeangalia tu kwamba sio aina gani ya muungano tuwe nao, kama ambavyo wanasiasa tumekuwa tukijadili kwamba aidha serikali tatu ama serikali mbili ama serikali moja. Nadhani kikubwa ilikuwa ni kuangalia ni namna gani muungano huu unaweza kuwanufaisha wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwapa fursa sawa popote walipo, kwamba leo mkazi wa Wete, mtu yeyote kutoka Wete anaweza kwenda kukaa Ndanda Songea, mtu wa Ndanda atoke aende Chake Chake Pemba. Mtu hivyo ni namna ambavyo muungano wetu na utazama kwamba mtu anatembea sehemu yoyote ya Jamhuri ya Muungano, anaweza akafanya biashara, anaweza akafanya makazi, anaweza akatambua na kuiona fursa yoyote ya kumwendeleza yeye binafsi na akaichukua bila kuhojiwa, bila kuulizwa, bila kuwekewa kizuizi na sheria yoyote ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama sheria yoyote ya upande wote wa muungano.
Naam.
Kwa mtazamo huo, mimi naamini muungano wetu sasa umekomaa, na kwa miaka 60 ni umri wa mtu mzima kustaafu. Si vibaya tukapitia na kujifanyia tathmini kuona muungano katika miaka 60 umetunufaishaje na tuboreshe nini kwa ajili ya kwenda miaka 60 ijayo.
Naam, kwako wewe muungano unasema ni fursa. Kwa hivyo haya makando kando mengine unavyodhani wewe kwamba si hoja ya msingi, hoja ya msingi ni kuangalia fursa ambazo zinapatikana. Lakini vipi kuhusu haja na hoja iliyopo ya watu ambao wanazungumzia kuhusu utambulisho wao, upande mmoja Utanganyika, upande mmoja Uzanzibari, na maanake haya yalikuwa ni mataifa mawili huru kabisa, yametoa mamlaka yake yakaingiza katika muungano. Na unapozungumzia kwamba kutambulia kitaifa na kimataifa kwa upande wa Zanzibar, unajua kwamba Zanzibar haitambuliki kimataifa kama ni nchi, ni sehemu ya nchi tu ikiwa na mamlaka yote ambayo wametajia, bunge lake, kwa baraza la wawakilishi linavyoitwa, baraza lake la mawaziri, mahakama zake, ndani ya mipaka yake tu iliyopo. Vipi kuhusu haja hii ambayo ilikuwa ndio msingi wa mataifa haya kupigania uhuru kutoka kwa wakoloni, unaizungumziaje?
Hilo kwa kweli liko wazi, kwa sababu hata Tanganyika pia imepoteza identity yake. Kwa hivyo mnapofanya muungano mnakubali kupoteza baadhi ya hadhi, baadhi ya privilege na baadhi ya vitu. Kwa hivyo Tanganyika iliamua kupoteza jina na kuondoa kabisa utambulisho wake na kutengeneza jina moja linalounganisha Tanganyika na Zanzibar, na jina hilo likasimama kama jina moja. Kwa hivyo mimi sioni kama Zanzibar imepoteza identity au imepoteza kutotambuliwa kwake.
Kwa sababu Tanzania ni muungano sio tu wa maneno, wa nchi mbili ambazo zilikubaliana kupoteza baadhi ya hadhi zake, baadhi ya utambulisho wake na kutengeneza utambulisho mmoja.
Asante.
Kwa hivyo kutambulika kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania maana yake umeitambua Zanzibar, umeitambua Tanganyika. Kwa sioni sababu ya kwa nini Tanganyika itambulike au ipambane kutambulika katika jukwaa la kimataifa wakati tayari imekwisha sarenda hiyo identity yake ya jina, na Zanzibar imesurrender identity yake ya jina kimataifa, lakini imeretain locally, wakati Tanganyika imepoteza utambulisho wake both locally na kwa maana ya kwamba hapa ndani ya mipaka na nje ya mipaka. Kwa hivyo mimi nadhani tutazame hili kwa mapana hayo kwamba unapozungumzia Jamhuri ya Muungano ya Tanzania maana yake umeitambua Zanzibar katika kiti cha kimataifa kama ambavyo ilikuwa ikitambulika na kama ambavyo Tanganyika ilikuwa ikitambulika.
Asante. Nakushukuru sana kabisa Nkuba Sweetbert kwa ufafanuzi wako huo. Bila shaka nawe pia tutakuwa nawe baadaye kidogo, lakini twende kwa ndugu yetu Thomas Kibwana. Umewasikia wote wawili, Sweetbert Nkuba na Ismail Jussa, wote wawili wakizungumzia kuhusu namna ambavyo kwa mielekeo ya wao, kwa bila shaka upande wa zilizo na maslahi ambayo ameyazungumzia Nkuba mwanzoni kabisa ya kisiasa, ni kwamba hivi ndivyo ambavyo wanaangalia miaka hii 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwako wewe sasa nataka kujua kwamba je, unapoiangalia Tanzania ya sasa, unapoangalia muungano wenyewe ambao unatimiza miaka 60, unadhani kwamba unakidhi matakwa halisi ya watu wa pande mbili za muungano?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Nikiangalia kwa upande huu wa bara kwa muda mrefu mpaka hivi karibuni sikuwahi kuona hisia kubwa za Watanzania kwa upande huo, yani kwa maana Tanganyika, kutaka kuibua Utanganyika. Lakini nachoweza kukiri ni kwamba ili muungano udumu ni lazima kila kizazi kieleweshwe faida za muungano na pia iwekwe mazingira ya wao kuona faida ya muungano. Mimi huwa nikiangalia kizazi hasa dogo zangu waliozaliwa hii miaka ya 2000 kuja huku mbele, ni kwa upande wa huku Tanganyika, ni kama wao wanaona hamna umuhimu wa muungano au hawaelewi nini muhimu wa muungano. Kwa hiyo nikiri kwamba kwa upande wa Zanzibar wana concerns legitimate kuhusu masuala mbalimbali, lakini mimi naamini ni mambo ambayo yanatatulika. Lakini binafsi ukiniuliza mimi, kwa maoni yangu mimi binafsi, mimi naona kuibua serikali ya Tanganyika au kuwepo kwa serikali ya Tanganyika inaweza ikahatarisha uwepo wa muungano kuliko kuimarisha, na naichukulia kwa mantiki ya kwamba kuna wenzetu Afrika walishai kujaribu muungano wa namna ya serikali tatu ambao ni wenzetu wa Senegal na Gambia. Kulikuwa kuna Confederation of Senegambia kati ya 82 mpaka 89, na mazingira kidogo yanafanana kwa mantiki ya kwamba ulikuwa na upande mmoja Senegal ambao ilikuwa kubwa zaidi ya mwenzake Gambia kwa maana ya kiuchumi, idadi ya watu, jiografia na kadhalika. Lakini muungano huo haukudumu kwa sababu mwisho wa siku serikali kuu ile ikawa haina nguvu yoyote. Yaani serikali zote mambo mengi inajifanyia yenyewe na kujiamulia mwenyewe, wakawa wanashirikiana tu kwenye mambo mawili tu kama sikosea, ambayo ilikuwa mahusiano ya kimataifa na jeshi. Na nchi zote hizo zilikuwa pia zina maintain majeshi yao wenyewe, lakini ilikuwa inachangia idadi kadhaa ya wanajeshi kuwa kwenye jeshi la muungano. Kwa hiyo tupo ambao tunaamini au tuna wasiwasi kwamba tukiwa na muungano wa namna hiyo inaweza ikahatarisha muungano, lakini bado naamini kwamba hatupaswi kupuuzia hisia za Wazanzibar ambao wanahisi labda muungano huu kwao unawapunja. Kwa hiyo mimi nadhani ni masuala ya kukaa chini na kutengeneza Mifumo ambao pande zote mbili zinaweza zikajadiliana na kulenga kutatua vitu kwa mizizi yake badala tu ya kutatuliwa kisiasa au vitu kufunikwa chini ya carpet na baadaye kuibuka zaidi. Hayo ndio maoni yangu.
Unavyodhani ukiwa kama kijana wa kisasa ambaye unaiangalia miaka 50, 100 ijayo mbele au 60 mengine ijayo mbele, kipi ambacho unadhani kwamba kiwe sawa kuhusu muungano huu?
Nadhani kitu cha kuweka sawa, kuna mambo kadha wa kadha. Kwanza nadhani kwamba hayo makubaliano ya muungano wenyewe lazima yawekwe wazi. Kulikuwa kuna lawama nyingi kwamba hata hati za muungano zenyewe kwamba zipo, lakini hakuna public access ya kuziona. Kwa hiyo nadhani cha kwanza cha kuanza kwanza ni kuangalia hizo hati za makubaliano ya muungano, nini kilichokubalika. Kutoka hapo sasa tuangalie sasa ni namna gani sasa tunarekebisha huu muungano kutokana na makubaliano yaliyokuwepo, kwa sababu na kakaangu Jussa anaweza kanirekebisha. Moja ya vitu vinavyolalamikiwa kwa upande wa Zanzibar ni kwamba makubaliano ya kwanza ilikuwa kuna vitu 11 vya muungano, lakini sasa hivi kuna vitu 22 ambavyo vinahesabika ni vya muungano, kwa maana 11 zingine zimeongezeka, na kuna lawama kwamba mfumo uliotumika kuongeza hivyo vitu havikuwa shirikishi, yaani ni wanasiasa wenyewe wamekaa wakaamua. Kwa hiyo mimi nadhani tuanzie kutoka kwenye chimbuko lenyewe, tuangalie hati za muungano zilikuwa zinasema nini, makubaliano yalikuwa ni nini, na kutoka hapo sasa tuangalie ni namna gani tunaweza tukaboresha na wenzetu wa Zanzibar nao wakahisi kwamba huu muungano hauwanyonyi au kuwakandamiza.
Asante sana, nakushukuru sana kwa ushauri wako ndugu yangu Thomas Kibwana. Ismail Jussa, uko nasi bado?
Naam.
Naam, umemsikia Nkuba, umemsikia pia Kibwana akizungumzia mtazamo kuhusu muungano, na kitu kimoja ambacho kimenigusa katika kuzungumza kwao ni kuhusu kwa mfano anavyozungumza Kibwana kurudi nyuma kwenye mkataba wenyewe wa muungano. Nadhani kwamba hii imekuwa pia ni hoja yenu upande wa Zanzibar muda mrefu sana. Kipi unadhani kwamba hakikuwa sahihi kwenye mkataba wa muungano, Ismail?
Asante Mohamed. Kabla hatujaenda huko, kulikuwa kuna vitu vichache tu ambavyo Young Nkuba alikuwa amevisema, nilikuwa naomba niviweke sawa. Kwanza utaona kwamba hoja ambazo nilizisema hazina majibu, na ndio maana zinakwepa, kwa sababu tunaendelea kusema na tunajifurahisha kwamba ni moja wa Afrika. Lakini nimetoa mfano, hakuna mtu amejibu hiyo hoja kwamba kama lengo ni moja ya Kiafrika, kipi kimezuia nchi nyingine zisijiunge na Jamhuri ya Muungano? Na kama hoja ilikuwa ni moja ya Afrika, kwa nini CCM, chama kinachong'ang'ania mfumo uliowepo, kilikataa pendekezo katika Bunge la Katiba la kuwa na ibara kwenye katiba mpya ya Muungano kuruhusu nchi nyingine kujiunga na umoja huu? Bila shaka kama hizo ndizo zilizokuwa au ndio ilikuwa hali halisi, huwezi tena ukajenga hoja kwamba lengo lilikuwa ni umoja mkubwa zaidi wa Kiafrika. Maanake usingekuwa unauzuia huo umoja wa Afrika ukataka ubakie kuidhibiti Zanzibar. Hilo moja. Lakini jingine amesema kwamba na hilo litaleta katika suala lako kwamba ni Tanganyika ndio ambayo imepoteza utambulisho wake, lakini Zanzibar imeendelea kuwepo, na kwamba amezungumzia suala la fursa. Nadhani tujikite hapa. Kuna mambo ya msingi katika mkataba wa Muungano. Sasa nakuja katika swala lako ambayo hayajazingatiwa. La kwanza ambalo mpaka leo linazungumzwa ni uhalali wa muungano wenyewe, kwa sababu mkataba wa Muungano ndio waraka wa kisheria wa kikatiba ulioasisi muungano huu. Waraka wenyewe, hati ya muungano, inasema kwenye ibara ya 8 kwamba ili mkataba uwe halali, na kwa maana hiyo ili muungano uwe halali, ni lazima uidhinishwe na Bunge la Tanganyika na vile vile uidhinishwe na Baraza la Mapinduzi la Zanzibar kwa kushirikiana na Baraza la Mawaziri la Zanzibar, ambao kwa wakati huo ilikuwa ndio kama chombo cha kutunga sheria cha Zanzibar. Sasa hivi hakuna mjadala tena, ushahidi uko wazi kwamba Bunge la Tanganyika lilithibitisha mkataba wa muungano likaridhia, lakini Baraza la Mapinduzi la Zanzibar halikuridhia muungano, na ndio maana mpaka leo tumedai na kudai itolewe dikrii ya Baraza la Mapinduzi kama ambavyo iko act, sheria ya Bunge la Tanganyika ya kuidhinisha muungano, itolewe dikrii ya Baraza la Mapinduzi. Hakuna mtu ambaye ameitoa. Badala yake kulitengenezwa kitu cha mazingaombwe kikachapishwa na gazeti rasmi la Tanganyika, sio la Zanzibar, kwamba ati Baraza la Mapinduzi lilikaa kutunga sheria ya kuidhinisha muungano.
Wakati tunajua sote kwamba utaratibu wa kutunga sheria Baraza la Mapinduzi ilikuwa ni kupitisha dikrii, na dikrii hiyo inachapishwa ndani ya gazeti rasmi la serikali ya Zanzibar kwa maana official gazette. Kwa hiyo hayo ni yanakuonesha tu mazingira yenyewe yaliyounda muungano. Lakini jingine ameshalitaja hapo ndugu yangu Thomas kwamba mkataba wa muungano haukuunganisha kila kitu, na ukisikiliza hoja za ndugu Nkuba ni kama vile anaona kwamba muungano huu ni wa kila kitu, watu watumie fursa zote. Hapana, muungano huu ulikuwa na mambo 11 tu ya muungano. Kwa hivyo maana yake ni kwamba mambo mengine yote yasiokuwa ya muungano yanabaki katika mamlaka ya kila upande, na ndio maana mkataba wenyewe wa muungano unaanzisha mamlaka tatu: mamlaka ya muungano kwa mambo yote ya muungano yale 11, mamlaka ya Zanzibar kwa mambo yasiyo ya muungano, na mamlaka ya Tanganyika kwa mambo yasiyo muungano. Balaa la mfumo tulionalo sasa ni kuchukua mamlaka mbili, mamlaka ya muungano kwa mambo ya muungano ambayo ni ya pamoja, na mamlaka ya Tanganyika kwa mambo yasiyo ya muungano ambayo ilipaswa ni mamlaka ya Tanganyika, na kuziweka ndani ya serikali moja ya muungano. Kwa hivyo serikali ya muungano inavaa koti la muungano na wakati huo inavaa koti la Tanganyika kwa mambo yasiyokuwa ya muungano. Na hapo ndipo Wazanzibari tunapojenga hoja ambayo sasa imethibitika kisheria, kiutawala, kwamba Tanganyika imegeuka kuwa ndio muungano. Na bahati nzuri, mmoja katika aliyolisema hili ni Pius Msekwa, ambaye katika vitabu vyake na maandishi yake amesema kabisa kwamba kilichofanyika 64 Tanganyika imegeuka kuwa Tanzania. Na hiyo pia ikawa ni hoja ya Profesa Ali Mazrui ambaye alisema katika makala yake aliyochapisha ndani ya gazeti la Sunday Nation mwaka 94 kwamba kilichofanyika katika muungano ni Tanganyika kujigeuza Tanzania. Mfano hayo ni lipi? Ni kwamba leo kwa mambo yasiyo ya muungano, kwa mfano Zanzibar haina mamlaka hata ya kujisimamia, lakini Tanganyika kwa kuvaa koti la muungano inabeba mamlaka yote kwa mambo yasiyo ya muungano. Chukua mfano suala la michezo. Leo TFF imejivika koti kwamba ni chombo cha muungano, wakati TFF ni shirikisho la soka la Tanganyika, sababu mpira wa miguu si swala la muungano, michezo si swala la muungano. Lakini ZFF haina mamlaka nje ya mipaka ya Zanzibar. Unapokwenda FIFA, unapokwenda CAF inayotuwakilisha TFF imepata wapi mamlaka hayo wakati michezo si swala la muungano? Kwa nini ZFF haiwakilishwi huko? Chukua swala la kilimo, si swala la muungano, lakini Zanzibar haiwezi kuwa mwanachama wa FAO. Ni Tanganyika kwa kutumia koti la muungano iliyokuwa mwanachama wa FAO. Inaitwa Jamhuri ya Muungano, lakini inakuwaje mwanachama Jamhuri ya Muungano wakati kilimo si swala la muungano? Nenda katika elimu na utamaduni, nenda katika mashirika, kwa mfano UNICEF, shirika la Umoja wa Mataifa la elimu na sayansi na utamaduni.
UNESCO.
Zanzibar si mwanachama, Tanganyika inaingia hapo kwa kuvaa koti la muungano. Nenda katika afya, WHO, shirika la afya duniani, afya si swala la muungano. Zanzibar si mwanachama wa WHO, Tanganyika inatumia koti la muungano, inaingia hapo. Kwa hivyo wanasema utaona kiasi gani inaathiri Zanzibar. Lakini acha hayo mambo, kuna masuala ya kiuchumi sasa. Leo Tanganyika kwa kutumia koti la muungano inatumia fursa zote za fedha na uchumi katika serikali ya muungano, lakini Zanzibar haiwezi mpaka ikaombe kibali cha bwana kupitia serikali ya muungano ambayo ni Tanganyika iliyovaa koti la muungano. Kwa hivyo unakuta mambo ya muungano ambayo Zanzibar iliachiwa ijiendeshe peke yake, inapovuka nje ya Tanzania haiwezi tena mpaka ipate ridhaa ya bwana, na bwana huyu yeye ndo kavaa koti la muungano, anatumia mamlaka yote kwa mambo ya muungano yasiokuwa ya muungano, wala hahitaji ridhaa ya Zanzibar. Kwa hivyo hiyo inaonyesha kwamba hakuna usawa katika huo muungano. Jingine katika mkataba wa muungano, amesema hapo nani Thomas kwamba tufanye reference. Mkataba wa muungano ulisema sheria za kila upande za Tanganyika na Zanzibar zitaendelea kuwa na nguvu katika maeneo yake. Kilichofanyika 64, bahati mbaya, kwa decree tu aliyoitwa Julius Nyerere, wala sio sheria ya bunge, ni kwamba imechukua Tanganyika ikaifuta kabisa, ikapitisha decree na sheria kusema kwamba kuanzia siku ya muungano kila kilichokuwa cha Tanganyika kinakuwa cha muungano. Kwa hivyo civil service, utumishi wa umma wa Tanganyika ukawa ndio utumishi wa umma wa muungano. Mahakama ambayo katika mkataba wa muungano haijatajwa popote, mkataba wa muungano haujaunganisha judiciary, lakini sheria hii ya bunge la Tanganyika na decree ya Nyerere ikasema kwamba mahakama ya Tanganyika kuanzia tarehe ya muungano inakuwa ndio mahakama ya muungano. Vivyo hivyo kwenye hii tunaoita leo nembo ya taifa ya muungano, hii ilikuwa nembo ya taifa ya Tanganyika, imegeuzwa kuwa nembo ya taifa ya muungano. Kwa hivyo wimbo wa taifa tunaoimba unaambiwa Jamhuri ya Muungano, huu ulikuwa ni wimbo wa taifa wa Tanganyika, umefanywa kuwa ni wimbo wa taifa wa muungano, and so on and on and on and on. Unaweza kuendelea Tufike mwisho, muda wetu hauturuhusu. Kwa hiyo nasema kuna mambo ya msingi katika mkataba wa Muungano. Lakini la mwisho nitakutoa mfano katika mkataba wa Muungano, kwa sababu ni mengi ambalo nafikiri ni muhimu kulisema, ni nafasi ya rais wa Zanzibar katika Muungano. Mkataba wa Muungano haukufanya makosa uliposema rais wa Zanzibar awe mmoja wa makamu wa rais, kwa sababu lengo lilikuwa haya mambo ambayo Zanzibar imeyakabidhi katika serikali ya Muungano, ambayo ndio yanayodefine sovereignty ya nchi, aweze kuyatumia kwa kutumia kofia ya kuwa mmoja wa viongozi wakuu wawili wa Muungano kama makamu wa rais. Lakini tangu 95 tumeondosha utaratibu huo kwa hofu tu kwamba anaweza akatokezea rais wa Zanzibar ambaye atatoka chama kisichokuwa CCM. Kwa hivyo akaja akajua mambo ya watu katika baraza la mawaziri la Muungano, ikaletwa hoja ya mgombea mwenza ambaye ananing'inia. Maana mgombea mwenza huyu unajiuliza anamwakilisha nani? Huyu hana mandate ndani ya Zanzibar, anamwakilisha nani? Kwa hiyo nasema suala la kumuondoa rais wa Zanzibar katika nafasi yake ya kuwa makamu wa rais kumenyima fursa ya kiongozi wa serikali ya Zanzibar mwenye mamlaka na dhamana na ridhaa ya Wazanzibari kuweza kusimamia maslahi yao, haki zao na kutumia ile mamlaka ya kimuungano kwa mambo ya muungano na mambo yasiyo kwa muungano. Kwa hiyo kuondosha mambo haya ndio kumepelekea muungano huu kila siku kumekuwa na malalamiko na hayatakwisha ikiwa hazijachukuliwa hatua za kurekebisha. Tutaimba propaganda, lakini matatizo ya muungano hayataondoka kama hatujatibu tatizo kuu la muungano huu.
Naam, asante sana Ismail Jussa kwa kuweka sawa maoni yako kuhusu yaliyomo au matatizo yaliyomo katika mkataba wa Muungano, utekelezaji wa mkataba wa Muungano kwa ufupi.
Asante mama.
Tunaelekea mwisho mwisho wa kipindi chetu, na sasa tuangalie nini cha kufanya. Miaka 60 imetimia, miongo 6 imeshapita. Kama alivyosema Nkuba hapo mwanzoni, ni kipindi cha mtu kujukuu tena. Kama ni mfanyakazi wa serikali, umri wa kustaafu umefika tena. Kwa hivyo si kipindi kidogo. Nini kifanyike kwa ajili ya miaka mingine 60 ijayo? Na nitaanza wako Nkuba, dakika 2-3 kiasi kwako wewe, nini kifanyike ndugu yangu?
Nashukuru sana kaka Mohamed. Cha kufanyika kikubwa ni kwamba ameongea kaka yangu Jussa mambo mengi, lakini kikubwa ni kwamba muungano upo na umekuwepo, na ukitazama kwa bahati nzuri yeye mwanasheria, mimi mwanasheria, tunajua kwa namna gani mkataba unafanywa na kwa namna gani, kwa muda gani mkataba utekelezaji wake. Mkataba unaweza ukawa halali kwa kutekelezwa au ukawa halali kwa namna yoyote ile ambavyo pande mbili zitakubaliana. Sasa tukidwell kwenye namna gani mkataba wa muungano ulikuwa una mapungufu au ulikuwa una makosa wakati tayari muungano una miaka 60, tutakuwa tunakaa sehemu ambayo hatujitendei haki. Mimi nilikuwa nafikiri, nimesema kwamba muungano una kero zake. Kero ni nyingi kwa pande zote mbili, ambazo kila upande ukiamua kuchukua aina fulani ya mambo na kuyageuza kuwa kero, kila upande utaona kero katika kila nyanja. Sasa kikubwa ilikuwa tunakokwenda ni kuidentify kero ambazo zipo kwa upande wa Tanganyika na kutafuta kero zilizoko kwa upande wa Zanzibar, manunguniko yaliyoko Zanzibar, manunguniko yaliyoko upande wa Tanganyika au Tanzania bara, na kutafuta sasa suluhisho la namna gani ya kutatua kero hizi ambazo utaratibu huo umekuwepo sio jana wala juzi. Kero za muungano zimekuwepo, zilikuwa nyingi, ziliainishwa na zilikuwa zinapatiwa ufumbuzi kila kero inapojitokeza, na mpaka sasa zimebaki kero chache. Mimi naamini kwa kutatua kero hizo na kutafuta namna bora zaidi ya kushiriki au kushirikiana katika mambo yasiyo ya muungano, kwa sababu Zanzibar bahati nzuri inanufaika mara mbili kwa kila kitu, wakati Tanganyika inanufaika mara moja. Kakaangu Jussa amezungumza kwamba Zanzibar sio jambo la kilimo, sio jambo la muungano, lakini Zanzibar sio mwanachama wa FAO. Lakini mimi ninaamini Zanzibar ina wizara ya kilimo ambayo inafanya vizuri Zanzibar, lakini FAO inapowasiliana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, proceeds au kwa namna yoyote Zanzibar inanufaika kwa mgongo huo pia. Kwa hivyo mimi sioni sababu ya kuangalia nani anapata nini wapi.
Ninachokitaka ni wote tuangalie fursa zilizopo badala ya kuangalia upande upi unafanya nini, unanufaika vipi. Mimi naamini pande zote zinanufaika. Sasa ni namna gani utengeneze utaratibu mzuri wa kujua kwamba okay, sawa, Tanganyika haipo, Tanzania bara imenufaika na FAO, lakini je, FAO haioperate Zanzibar? Je, Zanzibar hakuna ofisi za Jamhuri ya Muungano zinazonufaika na UNESCO, zinazonufaika na haya mashirika ambayo yamechukua yanachukua nchi kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mwanachama na sio Tanganyika wala Zanzibar. Sasa kile kichaka anachokisema kwamba okay, Tanganyika imejificha kwenye koti la Tanzania, je, Zanzibar kwa upande wake hainufaiki na koti hilo? Kwa hivyo mimi nadhani tu identify badala ya kutupiana lawama na kulalamika siku zote kwamba huyu anafaidika, huyu hafaidiki. Tutafute sasa, tufanye tathmini katika kipindi hiki cha miaka 60 kwamba ni namna gani bora hizi pande zote zinaweza kunufaika kwa namna moja au nyingine na fursa zilizopo za kuwa wanachama wa mashirikisho ya kimataifa kama anavyosema TFF imepora ile identity ya kuwa ndio mwakilishi wa chama cha kimichezo cha Tanzania kwenye FIFA. Lakini je, hakuna wachezaji wanaotoka Zanzibar wanaojumuishwa kwenye timu za taifa? Na je, jambo zuri la kufanyika ni lipi? Ni kulalamika au kutafuta suluhu kama ambavyo tumefanya kwa CECAFA ambapo tayari Zanzibar inatambulika kama mwanachama? Je, hatuwezi kufanya hivyo kwa FIFA? Nini kinafanywa na viongozi wetu badala ya kulalamika? Mimi naamini kuna fursa, na fursa hii iliyopo, tuna fursa ya kufaidika mara mbili pande zote mbili, kama tukiweza kuainisha wapi tumejikwaa, yepi mapungufu na zipi fursa ambazo tukizifata kwa pamoja kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pande zote mbili zinaweza kunufaika na kusiwe kuna manunguniko, kusiwe kuna malalamiko na kusiwe kuna migogoro.
Naam, asante sana ndugu yangu Sweetbert Nkuba. Najua muda ndio ushamalizika ninavyoambiwa na fundi mitambo hapa, lakini hatuwezi kumaliza bila kupata ushauri wako Thomas Kibwana, na bila shaka kumalizia kwa kuanzia kwa Ismail Jussa. Thomas, dakika zako mbili kamili, usiongeze tafadhali. Umeanzisha mjadala kwamba tufanye mapitio ya mkataba wa Muungano. Kipi chengine ukiwa kama kijana wa sasa wa Tanzania?
Mimi cha kwanza hicho alichosema ndugu Jussa kuhusu rais wa Zanzibar kuwa makamu wa rais wa serikali ya Muungano, nakubaliana naye. Hilo niliandika andiko kama hilo miaka miwili iliyopita, na chanzo cha mimi kuandika hilo andiko ni kwa sababu Rais Mwinyi alienda kumwakilisha Rais Samia kwenye mkutano nje ya nchi. Kwa hiyo kuna watu wakawa wanahoji inakuwaje rais wa Zanzibar anamwakilisha rais nje ya nchi. Kwa hiyo mimi hiyo ni sababu, hiyo ni mfano mmoja tu, lakini mimi ni watu ambao naamini kweli kabisa kwamba rais wa Zanzibar anabidi arudishiwe madaraka yake kama makamu wa rais, mmoja wa makamu wa rais kwa upande wa serikali ya Muungano, kwa sababu sasa hivi kuna siku mpaka nikawa nauliza hivi, jamani, akikaa rais, makamu wa rais, rais wa Zanzibar na waziri mkuu, protokali ikoje? Waziri mkuu ana cheo kuliko rais wa Zanzibar? Kiprotokoli rais wa Zanzibar ana cheo kuliko waziri mkuu wa Tanzania, lakini waziri mkuu wa Tanzania anasimamia eneo kubwa au anasimamia mambo mengi zaidi kuliko rais wa Zanzibar. Kwa hiyo hii inaleta confusion. Kwa hiyo kuondoa confusion, rais wa Zanzibar angerudishiwa madaraka yake kama makamu wa rais. Tuwe na makamu wa rais wawili, mmoja kwa upande wa Tanganyika na mwingine ambao huyo moja kwa moja anakuwa rais wa Zanzibar. Kwa hiyo kama tutaenda na utaratibu wa mgombea mwenza, sawa, awepo mgombea mwenza, lakini tukubaliane kwamba mgombea mwenza labda anakuwa kwa upande wa Tanganyika, alafu makamu wa rais mwingine automatically inaenda kwa atakayekuwa rais wa Zanzibar. Cha mwisho ni masuala ya fedha. Pia tutafute namna bora ya kugawana masuala ya fedha. Moja malalamiko makubwa ya Zanzibar ilikuwa swala ya fedha, na kama hivyo Brother Jussa alivyosema kwamba kila kitu kuonekana kwamba lazima waombe serikali ya Muungano. Inatakiwa kwa mfano Tanzania ikinufaika na mkopo wa msaada dola kadhaa, ijulikane kabisa kwenye kila dola kadhaa dola fulani zinaenda moja kwa moja Zanzibar. Hiyo inakuwa sasa sio utashi wa serikali ya muungano, iwe takwa kabisa kwamba kati ya dola moja inayotolewa basi senti ngapi zinaenda Zanzibar, ili hela zinapoingia moja kwa moja ziende Zanzibar. Lakini cha mwisho kabisa, na imani kwamba kuongelea masuala ya muungano imekuwa kama tabu, imekuwa kama mwiko. Mimi naona hiyo haina afya. Naamini mijadala kama hii ni muhimu. Kuna vitu ndugu Jussa akavisema leo, mimi nilikuwa sijafikiria kwa upande wake, lakini kutokana na alivyosema nimeanza kuelewa na nikasema kwamba okay, hivi vitu vina mantiki. Kwa hiyo maadam tushafika hali tuliofika hapa, basi yapaswa tukae kama watu wazima tujue tunatatua vipi. Lakini kwa kujadiliana na kusikilizana, kuna vitu nimetoa kutoka kwa kaka Jussa ambavyo mimi navikubaliana navyo. Mfano hiyo ZFF, kwa nini sio mwanachama wa FIFA wakati Uingereza kwenye United Kingdom, England ina timu yake, lakini nchi zingine zinazounga muungano wa United Kingdom kama Wales zinakuwa na timu zao, Scotland zinakuwa za timu zao. So kuna mambo ambayo tunaweza kusema kwamba okay, kwa nini kusiwe na mambo ambayo Zanzibar nayo iruhusiwe kufanya kimataifa kama haina athari katika mustakabali wa Tanzania. Mimi maoni yangu ni hayo tu.
Asante ndugu yangu Thomas Kibwana. Ismail Jussa, tumeanza kwako tumalize kwako. Kipi unadhani kwamba ndani ya miaka 60 ijayo, 60 ishapita, 60 mingine ijayo, unaiona Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipo?
Mimi naona kwamba bila kushughulikia kiini cha matatizo ya muungano, wala siiti kero, kero ni lugha ya kudogosha. Tuna matatizo ya msingi, bila kuyashughulikia hayo muungano utaendelea kudhoofika. Tutaimba nyimbo wanasiasa, lakini katika uhalisia wa mambo muungano utakosa imani kwa watu wenyewe, kama ambavyo imethibitika hasa kwa upande wa Zanzibar ambavyo inatokea, lakini karibuni imeonekana pia hivyo kwa upande wa Tanganyika kwa watu wengi. Na kabla sijajibu hilo, nilikuwa nasema nitaka kuweka sawa kitu kimoja tu. Ukimsikiza ndugu yangu Nkuba, unaona mentality ambayo iko kwa kudhani kwamba Zanzibar inapaswa kufanyiwa hisani, kugaiwa wachezaji katika timu ya ambayo basically ya Tanganyika, kwa sababu michezo si ya muungano. Umeona hivyo hivyo kwamba FAO kilimo si muungano, ni inayokuwa ni Tanganyika, lakini mkagaiwa nye Zanzibar. Tunasika zetu ni kufanyiwa hisani na kugaiwa tu. Hayo ndio ambayo tunayakataa. Sisi Zanzibar na Tanganyika tulikuwa nchi mbili huru sawa sawa, two equal sovereign states. Kwa hivyo hawezi mmoja akajitwika mamlaka ya kumfikiria ampe nini mwenzake, na hayo utaweza kuyapatia ufumbuzi ikiwa utakwenda kwenye kiini cha matatizo ya muungano. Amesema hapo kwamba katika mashirika haya kuna faida zinakuja Zanzibar. Hakuna faida. Na mimi nilifanya hesabu baada ya kutoka Bunge la Katiba, nikazungumza na Baraza la Wawakilishi la Zanzibar kwa wakati ule kwamba ukichukua misaada ambayo Tanganyika inapata kwa mambo yasiyo ya muungano kwa kutumia koti la muungano, utaona Zanzibar jinsi gani imeachwa nyuma. Kama kungekuwa na mgao huo wa 4.5% tu kwa mambo haya, basi Zanzibar ungekuta imenyimwa matrilioni kwa matrilioni ya shilingi kuanzia mwaka 64 ulipoanzishwa mfumo huu mpaka hii leo. Kwa hivyo hatuwezi kukubali mfumo huo tena. Sasa nini kifanyike, Mohamed? Mimi kwa hoja yangu la kwanza tulitibu hili la uasili wa muungano, tuondoke kwenye udhibiti. William Lukuvi mpaka juzi tu anakwenda kanisani Dodoma wakati wa Bunge la Katiba 2014, anasema lengo la muungano huu ni kuidhibiti Zanzibar, kwa sababu tukiwaacha kule watatangaza serikali ya Kiislamu na upuuzi mwingine kama huo. Kwa hivyo ndani ya mentality zao bado kuna dhana ya udhibiti wa Zanzibar. Kwanza hiyo lazima tuondokane nayo, na tutaondoka ikiwa muungano utaridhiwa na wananchi wa pande zote mbili. Tumefika pahala hatuwezi tukasema tu kama alivyosema Nkubi kwamba hata kama muungano umeendelea kwa nguvu, kwa kuwekwa kwa nguvu, si kwa sababu ya ridhaa ya watu. Hatuwezi tukasema ni halali, kwanza tukauhalalishe kwa kuupa ridhaa ya watu. Na njia rasmi alisema Mark Bomani kwamba twende kwenye kura ya maoni, watu waulizwe, Tanganyika na Zanzibar, kila upande waulizwe wanautaka muungano ama hawautaki. Ikiwa wanautaka, kwenye swala la pili katika karatasi ya kura ya maoni, unataka muundo wa aina gani wa muungano? Je, shirikisho la serikali tatu, serikali mbili kama zilivyo sasa, serikali moja, au kama kuna muundo mwingine kama tulivyokuwa tumependekeza wakati ule muungano wa mkataba? Watu watake watoe maoni yao wenyewe. Tukimaliza hapo, kuna mambo ya msingi Mohamed, na nitaomba niseme tu kwa sababu muda hauruhusu, kwa ufupi tu. Kwanza kuna swala la kutambua, lazima muungano kama tunataka kurekebisha, tujue washirika wa muungano Tanganyika na Zanzibar wapo au hawapo, na kama wapo wana mamlaka gani? Pili, katika kutunga sera Lazima tudefine ushiriki wa Tanganyika na Zanzibar katika chombo cha kutunga sera ambacho ni Baraza la Mawaziri la Muungano, kinyume na hali ilivyo sasa. La tatu ni suala la kutunga sheria. Je, vipi washirika wa muungano wanashiriki katika kutunga sheria, kuondokana na mfumo wa sasa ambapo kwa mujibu wa ibara 98 ya Katiba ya Muungano wabunge walio wengi, tunajua Tanganyika ndio wenye wabunge walio wengi, wakiamua inatosha, hakuna suala la ushiriki wa Zanzibar. Eneo jingine ni haki za washirika wa muungano katika uendeshaji wa muungano wenyewe, uteuzi wa nafasi mbalimbali, mamlaka na makao makuu ya vyombo ambavyo vinasimamia mambo ya muungano. Eneo jingine la tano ni masuala ya fedha. Vipi Zanzibar inafaidika katika masuala ya fedha, uendeshaji wa benki kuu, usimamizi wa uchumi wake, kodi za fedha, kodi za mapato, riba katika mikopo na yote haya. Vipi tunahakikisha chumi mbili za Tanganyika na Zanzibar kila moja inahudumiwa kwa upande wake. Na la mwisho ni tafsiri ya muungano, mambo ya muungano. Hatuwezi kuendelea na mfumo ulio sasa. Tunasema mambo 22, lakini kwa hakika si mambo 22, ni makontena 22. Huwezi ukawa na jambo moja linasomeka bandari, usafiri wa anga, posta na simu, ukasema ni jambo moja. Hayo ni mambo manne. Kwa hivyo lazima tufike pale tutambue yepi mambo ya muungano, yepi si ya muungano, na hayo ya muungano yanaendeshwa vipi na nini tafsiri na upeo yako. Bila ya kutatua haya, Mohamed, tutaendelea kila siku kuimba nyimbo za muungano, lakini muungano huu ukikosa uhalali na ukikosa ridhaa na mapenzi na imani kutoka kwa washirika wa muungano wenyewe.
Asante sana kabisa Ismail Jussa kwa kutuhitimishia mjadala huu wa leo kuhusu miaka 60 ya Muungano, ambapo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeadhimisha wiki hii. Mpenzi msikilizaji, tulikuwa nao hapa Sweetbert Nkuba na Thomas Kibwana, wote hawa kutoka Dar es Salaam au wanaishi Dar es Salaam Tanzania, pamoja na Ismail Jussa ambaye kamaliza hivi punde hapa, wakiujadili Muungano baada ya miaka 60 tangu kuundwa kwake. Naitwa Mohamed Khelef na kwa heri hadi mara nyingine.